Kwenye challenge yetu hiyo tunafanyaje?
Ya wachezaji, kwanza nafikiri hizi challenge zitakuwa kama zinawavunja nguvu mashabiki wa hizi club. Zinaweza zikawa zisiwe challenge zenye afya sana kwa ajili hizi comparison tunazozifanya, hao wenzetu wametuacha mbali kiasi fulani, na ndio maana
Lakini ndio uhalisia.
Ndio uhalisia.
ndio
Lazima ndio uhalisia wenyewe, ili kama unaenda vitani ujue silaha hii
uhalisia, lakini
Ujue kabisa
niichukue, silaha hii niiache.
kabisa ni
Adui yako yuko namna hii. Kwa hiyo namna ya kwenda kumkabili lazima uende na silaha nzito. Kama silaha nzito huna, lazima udabo.
Na hizi timu lazima zizungumze kwa maoni tofauti tofauti.
Ni kwamba hazina afya kwa ajili ni yani uzito wa mpishano wa hizi club ni mkubwa sana.
Ndio.
Unajua kuna zile club ambazo zinapimika, unaweza kusema kwamba hapa kuna comparison, lakini kuenda kuipima Ahli na Simba ni mbingu na ardhi. Ahli ni wazito sana kwa Simba. Kwenye kikosi ambacho walichokuwa nacho Simba, inawezekana Ahli ukawaambia nendeni pale Simba kanyofoeni mchezaji ambaye tunamtaka, inawezekana Ahli wakwambia si hatuhitaji hata mmoja hapo. Ahli wana hiyo jeuri ya kukwambia kwenye kikosi cha Simba umetupa sisi fursa ya kwenda kusajili hapo, lakini inawezekana sisi hatujaona mchezaji yoyote ambaye anaweza akatufaa akaja aka challenge kikosi chetu.
Mfano mdogo Miquissone ambaye alitoka Simba kwenda Ahly kule.
Yes. Na ile performance ambayo alikuwa nayo Miquissone kipindi kile, simuoni mchezaji yoyote wa Simba ambaye anaweza akagusa ile level ambayo aliiset Miquissone kwa kipindi kile.
Yeah. Yeah.
Lakini Miquissone huyo huyo alienda Ahli, maisha yake hayakuwa mazuri kule, kupata namba ikawa ngumu sana, akatolewa kwa mikopo na vitu kama hivyo mpaka akarudi huku. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo level ambayo Al Ahly waliokuwepo nayo. Kwa hiyo sioni kama ni mlinganisho ambao upo fair. Ahli ni wazito sana kwa Simba na sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye anaweza akatoka kwenye kikosi cha Simba alafu akawa na ile guts ya moja kwa moja kwamba mimi naweza nikapata namba kwenye kikosi cha Ahli. Mchezaji ambaye labda kwa kiasi fulani ambaye anaweza akapambania nafasi labda ni Henock Inonga. Henock anaweza akaenda pale akaipambania nafasi kama akiamua kuwa serious kweli. Tumeona performance yake kwenye AFCON na nafikiri kwa sisi wa Afrika kipimo kikubwa kabisa kwetu sisi ni michuano ya AFCON. Ndio michuano ambayo inakutanisha timu ambazo ni imara kushinda michuano yoyote ile. Kwa hiyo kama mchezaji akienda kuweka performance yake nzuri pale, anakuonyesha kwamba anaweza aka challenge kwenye hizi club ambazo zinapatikana ndani ya Afrika. Kwa hiyo Henock at least, na tena sio 100%,
Anaweza akafikiriwa kuingia kwenye kikosi.
anaweza yani kidogo anaweza akafikirisha viongozi wa Ahli kwamba tuangalie nafasi ya Henock Inonga.
Tumsimamishe huyu kati pale.
Lakini na yeye anaweza akaenda pale na nafasi yake ikawa ngumu vile vile. Kwa hiyo